Watu wengi katika maisha wanataka kufanikiwa na wanasema mwaka huu lazima nifanye jambo fulani, lazima nifanikiwe, lakini hawafanyi mikakati stahili inayotakiwa ifanywe ili aweze kufanikiwa, wala hawajifunzi juu ya lile linalotaka kufanikiwa, wala hawafanyi mazoezi ya kutosha katika lile wanataka kulifanya, wala hawaelimiki wakapata uelewa mzuri wa lile wanataka kulifanya. Wanazungumza tu na miaka inaenda, kumbuka. Lakini tunapotaka kufanikiwa lazima tujitoe mhanga, lazima tuache yaliyo mengi, lazima tuseme okay, sisi hatuna lingine la kufanya, ni kasoro hili peke yake. Kijana mmoja alikuwa anataka kufanikiwa, alafu akamuuliza bosi wake ambaye alikuwa na hela nyingi, akasema mimi nataka kuwa milionea, nimpe siri za mafanikio. Yule bosi akamwambia kesho tukutane karibu na mto. Na walipokutana karibu na mto, akasema njoo tuingie katika maji. Yule kijana akawa na sita, lakini akasema tuingie katika maji, tunataka kujua siri ya mafanikio. Walipoingia kwenye maji, mwisho akamkandamiza, akamzamisha kichwa chake chini ya maji. Alipoona anataka kuzirai, akamwachia, akasema ulikuwa unataka nini kwanza ulipokuwa chini ya maji? Akasema nilikuwa nataka hewa. Akasema ndio, hiyo ndio siri ya mafanikio, juhudi uliyoionyesha ulipokuwa chini ya maji, ukitaka kutoa kichwa chako chini ya maji ili uvute hewa. Anasema juhudi hiyo ukionyesha katika mafanikio lazima utafanikiwa. Wewe una njaa kiasi gani ya kufanikiwa? Kiasi kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa lazima ufanikiwe leo, hakutakuwa na msamaha. Wewe unataka kupata medali? Wewe unataka kupata nini hasa? Unataka kuandika jina lako kwenye mwamba au unataka kuandika jina lako wapi? Kwenye mchanga? Ukiandika kwenye mchanga litachukuliwa na mafuriko. Wewe unataka nini hasa? Umeacha kila kitu, unafanya mazoezi usiku na mchana, au unasema tu? Watu wengi wanasema, lakini hawawezi kujitoa mhanga kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya kujifunza, kwa ajili ya kupeleka sokoni bidhaa zao, kwa ajili ya kuuliza maswali ili waelewe. Hawataki kuuliza, lakini wanasema wanataka kufanikiwa. Ukitaka kufanikiwa lazima uwe tayari kuumia, lazima uwe tayari kuachia vitu visivyo vya kawaida, lazima uwe tayari kabisa kujitoa mhanga. Mafanikio sio rahisi wala sio lele mama. Ukitaka kuandika jina lako, nimekwambia juu ya mwamba, lazima ujitoe maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Watu waliofanikiwa duniani hawakuweza kulemaa, walijitoa, wakaacha starehe zote, wakaacha marafiki, wakaacha kila kitu kwa ajili ya mafanikio. Mimi naitwa Patrick Sikayinda, ni mhamasishaji. Nimeongea na shule nyingi na watu wengi wa kila aina, lakini pia unaweza ukanitafuta Facebook, WhatsApp na mitandao ya kijamii. Unaweza ukawashirikisha na wengine ukawakashare.